Kazi ya kondakta katika sekta ya usafirishaji imekuwa ikitambulika kama ajira ya wanaume pekee. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, hali imeanza kubadilika kwa kasi. Wanawake nao wameanza kuonekana wakifanya kazi hii kwa ufanisi na uweledi mkubwa. Mabadiliko haya si tu yanavunja mila na mitazamo ya zamani, bali pia yanafungua milango ya fursa kwa kundi kubwa la wanawake waliokuwa wakikosa nafasi katika sekta hii muhimu ya uchumi. Katika makala haya maalum tunazungumza na wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji ili kujua mtazamo wao kuhusu mabadiliko haya.
Kwa majina unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Swaumu Shambalai, natokea Dar es Salaam naelekea Songea.
Sawa sawa. Saizi kumekuwa kuna trend ya makampuni ya mabasi kuajiri wanawake kama makondakta kwenye makampuni yao. Zamani ilikuwa wanaajiriwa sana na wanaume. Unafikiri hii ni kwa nini na una maoni gani kuhusiana na hilo?
Maoni ni kwamba wameweka wanawake kwa sababu magari mengi kwa sasa hivi yamekuja na huduma tofauti. Zamani tulikuwa tunasafiri hatuna choo. Zamani kulikuwa kunasafiri hakuna huduma za kama hivyo wanavyogawa labda maji, soda. Ila kwa sasa hivi wameweka wanawake kutokana na huduma ya choo. Kwa sababu chooni mwanaume anakuwa mazingira hawezi kuyaweka safi kama mwanamke. Kwa hiyo wameweka wanawake kwa sababu ya kuweka mazingira ya basi safi na pia kwa ajili ya kauli na huduma nzuri.
Sawa, tunashukuru sana dada.
Naitwa Miss Atalia, mfanyakazi wa Royal Line. Kwa sababu sisi wanawake, cha kwanza kabisa, kumbuka sisi tunaongoza nchi. Hapo ukiangalia kwanza pia tuna muonekano. Kwa hiyo muonekano pia unachangia, ni tofauti na wanaume. Wanaume wanakaza na sisi wanawake hatukazi, maana hata mtu akija nakuuliza wewe ndio unasafiri, ah, kwani bwana nisisafiri na wewe? Kwa hiyo sisi tumepewa sana kipaumbele kuliko wanaume kwa sababu ya mvuto.
Muonekano kwa ujumla. Sawa sawa. Asante sana.
Kwa sababu sisi wanawake, cha kwanza kabisa, kumbuka sisi tunaongoza nchi. Hapo ukiangalia kwanza pia tuna muonekano. Kwa hiyo muonekano pia unachangia, ni tofauti na wanaume. Wanaume wanakaza na sisi wanawake hatukazi, maana hata mtu akija nakuuliza wewe ndio unasafiri, ah, kwani bwana nisisafiri na wewe? Kwa hiyo sisi tumepewa sana kipaumbele kuliko wanaume kwa sababu ya mvuto.
Muonekano kwa ujumla. Sawa sawa. Asante sana.
Kwa sababu sisi wanawake, cha kwanza kabisa, kumbuka sisi tunaongoza nchi. Hapo ukiangalia kwanza pia tuna muonekano. Kwa hiyo muonekano pia unachangia, ni tofauti na wanaume. Wanaume wanakaza na sisi wanawake hatukazi, maana hata mtu akija nakuuliza wewe ndio unasafiri, ah, kwani bwana nisisafiri na wewe? Kwa hiyo sisi tumepewa sana kipaumbele kuliko wanaume kwa sababu ya mvuto.
Muonekano kwa ujumla. Sawa sawa. Asante sana.
Naitwa Naomi Abduli Ali. Hili swala ni nzuri, ni nzuri kwa sababu kwanza yani inaleta, nisemeje, inaleta abiria wengi. Pia magari sasa hivi mengi kama mnavyoona yana huduma ya vyoo, huwezi kumuweka kondakta wa kiume akasafisha choo. Kwa hiyo hii nayo inasaidia sana.
Asante sana, nakushukuru sana madam.
Asante.
Kwa majina naitwa Miss Sharon Anthony, ni basisti wa Malesas Luxury. Tuna ruti za kutokea Dar es Salaam kuelekea Makongolosi. Hiyo ninaweza nikasema kwamba makondakta wa kiume hawawezi kujali abiria, cha kwanza. Sio kwamba ninawapondea, lakini hawawezi kujali abiria. Kwa mfano kama basi letu sisi la kuelekea Makongolosi, basi letu ni VVIP. Kwanza tunagawa chai kwenye gari, tuna huduma ya choo. Ukiwa na kondakta wa kiume hawezi kujali usafi wa choo ndani ya basi, alafu hawezi kuwahudumia chai. Unajua abiria ni wasumbufu sana. Abiria unaweza akakuagiza labda naomba kahawa, umempelekea kahawa akakwambia hapana, nataka chai ya maziwa. Kwa hiyo kero kama zile mwanaume hawezi kuzimudu, ila sisi wanawake kama vile mama tunaweza kuzimudu hizo changamoto. Lakini makondakta wa kike sasa hivi wanasaidia sana kwenye biashara ya usafirishaji. Mabosi wengi wanatuajiri wanawake kwa sababu kwanza tunavutia kwenye gari. Abiria akija, yani kama mwanaume hivi akipanda kwenye gari akiona dada mrembo yule pale, anajua kabisa automatically hapa kuna huduma nzuri. Kwa hiyo ni mojawapo ya njia ambayo inavutia abiria na mauzo ya wasafiri ya biashara ya usafirishaji yanakuwa mazuri sana.
Naitwa Clara Deodatus Mkate, natokea kampuni ya Njombe Express ya Iringa. Wadada wana customer care nzuri, halafu pia magari ya zamani yalikuwa gonga nyundo sana kiasi kwamba Mdada alikuwa hawezi kucontrol vitu vya pale, ila magari ya sasa hivi yapo vizuri, yana huduma nzuri na ni luxury, ndio maana wadada ndio wanafaa zaidi.
Uzungumzia kwenye panda wa customer care, umezungumzia customer care. Wadada wana customer care gani zaidi kulinganisha na wanaume?
Unaweza ukafokewa na abiria, lakini mdada anajua kumbembeleza abiria, hawezi kumpokea na yeye, na mwanaume yeye hawezi kumbembeleza mtu. Wadada wanaweza kumbembeleza mtu.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Ya, karibu.
Safari njema.
Karibu Njombe Express hii hapa luxury, full AC, Wi-Fi free, Azam TV, karibu kwa usafiri. Gari mpya, bei ya zamani.
Asante.
Haya.